Miongoni mwa kazi ambazo tunazifanya ni kuwahubiri wanawake wawe hivi kama walivyovaa, waache makeup, waache mavazi ya kikahaba, watokane kwenye mapambo ya dunia, wawe kama Sara ambaye alikuwa mtakatifu akaacha yote haya. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 2 kuendelea, tunaona Sara alikuwa mwanamke wa chuma ambaye alimtii bwana wake akamwita Bwana, lakini Biblia inasema msijipambe kwa namna yoyote ile. Mwenda mbinguni yoyote aliyeokoka sharti abadilike, aache wigi, aache makeup, aache shughuli zote hizo katika jina la Yesu. Sasa yuko dada mmoja hapa, hebu muangalie kwenye TV hapo hapa hapa, baada ya masomo hapa ameyanyoa hapa hapa kwenye uwanja. Angalia TV yako. Umeona huyo? Ameamua mwenyewe, ameomba msaada, watu wakaanza kuyakata na kuyatoa. Amen. Asante. Ni huyo anamalizia. Hivi mwenyewe kama yuko hapa njoo simama. Kama uko hapa njoo simama. Haleluya. Haya. Asante sana. Huyo hapa ameshanyoa kama unavyoona kichwani. Ni yeye sio yeye? Hapo kabla na hapo ni baada ya. Hii ndio Injili. Ukiokoka lazima utoe mawigi yako namna hiyo. Lazima uache makeup. Lazima uachane kabisa na lipstick. Aha, alikuwa wakati amekuja kanisani Alikuwa amekuja hivyo, amevalia hivyo na wigi zake, alafu ana makeup yake iko hapa, ili akiingia kwenye ibada anatoka nje anafanya nini? Hii makeup kwa wanawake mnaojua ina gharama kubwa sana hii. Ina gharama kubwa sana, inanukia. Huko ndani kuna hivi vikorokoro vya kupaka rangi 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 rangi. Unaziona? Unaziona? Kwa wale wanaotumia maurembo haya wanajua gharama ya vitu hivi. Mnaelewa, kuna poda sijui mandania ya kuweka haya, yani yote ya kujipaka paka. Hii kuna kioo hapa kidogo, unajitazama hivi baada ya kupaka paka madoa yako, alafu unapata kioo hapo na unajiangalia. Kwa hiyo wanawake wengi unakuta hivyo wanavyo kwenye mapochi yao na mabegi yao, wanapita na makorokoro haya kila kona wakijipamba. Hata wakiingia kwenye makanisa ya Mungu unakuja na vitu vya kishetani hivi. Huyu kaamua kuvikabidhi vitiwe moto katika jina la Yesu. Aha, kwa hiyo hii ndio injili. Ukiokoka hatuweki ma makeup na namna, tunayatia moto. Tunakata wigi. Tunaamua kuwa na mabadiliko halisi. Kwa hiyo we mlokole naye nitazama bado unaweka makeup, wewe hujaokoka, huyu atakuhukumu siku ya mwisho. Wewe unayesema Bwana asifiwe bado una mawigi kichwani, una marasta, huyu atakuhukumu siku ya mwisho. Kama mchungaji wako hakufundishi, mchungaji wako hana mbingu. Tutoke kwenye makanisa ambayo hawahubiri kweli, ili watu wa bora wa ubaki peke yako, lakini usimame kwenye kweli. Kama Lutu alibaki peke yake, Ibrahimu akabaki, wewe nawe baki peke yako. Kwa ushuhuda mama unaotazama kwa TV yako, kwa YouTube yako, utakuhukumu siku ya mwisho. Anapendeza apendeze? Mungu anakutaka uwe na asili kama hivi. Kwa hiyo ukiona mtu ameokoka ana marangi rangi, Bwana asifiwe, mwambie toka hapa. Wokovu unakuwa hivi, unakuwa ni natural katika jina la Yesu. Hii mtaenda kutia moto hapa hapa. Amekabidhi. Alikuwa na tatizo la kupotelewa na mtoto. Mtoto wake alipoenda kusoma kule akawa anashika namba 1. Kila mtihani, kila kipande amaliza darasa namba 1. Basi wakamfanyia mchezo, wakati anakuja likizo akufika kwa mzazi wake akapotea. Akachukuliwa na mafrimason. Sasa ametafuta mtoto ameshindwa. Kilichomleta sasa ni mtoto. Akakutana na injili nayo ambayo ya kunyoa mawigi. Akasahau habari za mtoto, akaanza kushughulika na maisha yake. Sasa baada ya maombi akapata simu inayomwelekeza namna sasa ya kuanza kupata dalili za kwenda kumpata mtoto wake. Tangu apotee ana muda gani?
Miaka miwili
Miaka miwili imepita.
imetimia mwezi huu wa 12.
Mtoto wa kiume wa kike?
Mvulana.
Wa miaka mingapi?
14, picha iko hapo.
Picha iko hapa. 14, hana mtoto hivi, just like that. Mtoto ametoweka. Kisa mafanikio. Watu wamemchukua kumfanya kuwa zindiko la shule, zindiko la biashara zao, zindiko la shughuli fulani. Sasa mama alikuwa ajui habari za Yesu, ni Mkristo wa dini tu, lakini alipojua habari za Yesu, Mungu, naomba hapa mtoto wako utampata.
Sawa.
Baba, katika jina la Yesu. Anaitwa nani?
Eligius Dastan.
Nani?
Eligius Dastan.
Eligius Dastan, popote uliko, kila vifungo ambavyo vimekufunga vilegee. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kutoa kuzimu, na kutoa kuzimu, na kutoa kwa mafrimason, na kutoa kwa mafrimason. Kwa jina la Yesu, urudi kwa mama yako ukiwa na akili timamu, wakulete wakurudishe huko kwenu, upatikane. Mama aanze kupata taarifa za mwanae, hatimaye amkumbatie mwanae Katika jina la Yesu.
Asante.
Ili jambo ni jepesi machoni pa Yesu. Na iwe. Na iwe katika jina la Yesu.
Na iwe katika jina la Yesu.
Enenda na amani ya Bwana. Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele.